Cha kiongozi mkongwe wa upinzani Raila Odinga kilichotokea leo asubuhi nchini India kimelitikisa taifa la Kenya na kuleta majonzi makubwa katika soko la Kongowea jijini Mombasa. Hali ni ya simanzi, taharuki na mshangao, shughuli za sokoni zikisimama kwa muda, huku wakazi wakijikusanya kujadili msiba huu mzito.
Tumehuzunika sana kwa kumpoteza baba mpendwa. Tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mungu atusaidie, maanake tumebaki kama yatima. Hatujui kama tutapata mtetezi mwingine. Mungu tuonekanie, maanake hatujui kama tutapata mtetezi mwingine kama Raila.
Sisi ni watu wa baba na tutasherehekea kifo ya baba na tutakuwa katika hii harusi ya baba mpaka siku ya mwisho.
So kupata ujumbe siku ya leo kwamba baba yetu Bwana Raila Amolo Odinga amefariki ni jambo ambalo limetupiga sana, limetuacha na butwaa. Bado tunajiuliza maswali, je, ni ndoto ama ni kweli baba amekufa? Yaani hatuna ule uhakika kwamba kweli mzee amekufa, bado. Pengine tuone mwili wake ndio tutaweza kudhibitisha kweli mzee ametuacha.
Kwa wengi, Raila alikuwa nguzo ya demokrasia na sauti ya wananchi. Wengi wameelezea huzuni kuu, baadhi wakilia kimya kimya, wengine wakisema alikuwa kiongozi shupavu aliyesimama na wananchi.
Nakumbuka huu Raila wetu ndiye alituletea demokrasia hapa Kenya. Mpaka sasa tuna enjoy hiyo demokrasia na ametuletea katiba ambayo tuna enjoy kwa hii Kenya saa hii.
Tumempoteza mtu ambaye alikuwa ametufundisha mambo mengi sana, mtu ambaye alikuwa anatupatia ushujaa, mtu ambaye alikuwa akisema jambo na tunalifata. Hivyo basi ningependa Wakenya wote tushikamane, tushikane kwa amani, kwa upendo na tuzidi kujifundisha kwa yale mazuri ambayo baba alikuwa anayafanya, na viongozi wengine ambao wapo wawe na msimamo mzuri kama wa baba, na iwe ni shinikizo kwao la kuwa wao wanaweza wakafanya jambo la kufanya sisi pia tuwakumbuke.
Kutoka soko kuu la Kongowea ni hali ya huzuni na mshikamano. Wanasema Raila ameondoka, lakini urithi wake utaendelea kuishi katika historia ya Kenya.